Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Bwana, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Ina maana nguvu ya Mungu ndio inayotulinda. Kama sio nguvu za Mungu, sasa hivi hapa tusinge kuwepo, maana adui anatusagia meno. Sasa tunaenda kujifunza namna ya kuipata hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu inayotulinda, hiyo nguvu inayotusaidia. Lakini Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18, Biblia inasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa maana hiyo, ili utajirike, kuna nguvu ya Mungu inayohitajika ili uweze kutajirika. Kwa maana hiyo, kila idara, kitu chochote unachofanya lazima iwepo nguvu itakayokusukuma kwenda kufanikiwa hicho kitu. Uliko utakuta umejaliwa na watu. Huo ni upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo ninatamani niwaombee watu, lakini leo nataka niwaombee watu wafanikiwe kimaisha. Haleluya, haleluya. Nitaenda kuomba upako wale kuokota madini akawa anarusha watu hela wanadaka. Swala sio kupata fedha, swala je, hii fedha ikiingia inawezaje kukaa? Utajiri sio kumiliki burukutu kubwa la fedha, ni namna ya kuweza kutumia kile ulicho nacho. Na ndio maana wajasiriamali kwenye Kiingereza wanasema entrepreneurship. Entrepreneurship ni kitendo cha kukusanya kidogo kidogo na matokeo yake kikaja kukusaidia kuzalisha kikubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kuwa na fedha nyingi kwa wakati mmoja. Swala je, hiyo fedha inaweza kukaa? Tunaona watu wengi walishawahi kuwa matajiri na leo ni maskini wa kutupa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna upako wa kuwapa nini? Wa kuwapa utajiri, wa kushikilia ile mali. Kuna upako ambao unatakiwa kikiingia kisitoke. Mwambie jirani yako leo tutaomba upako, kile kinachoingia kwako hakiwezi kutoka mpaka wewe mwenyewe utake. Kile kinachoingia kwako hakitaruhusiwa kutoka. Shetani hatakigusa, mizimu haitakigusa, wachawi hawatakigusa, waganga hawatakigusa, mpaka pale wewe mwenyewe utakapotaka kitoke. Huu ni upako wa kukupa utajiri. Huu ni upako wa kusababisha ufanikiwe. Haleluya. Hebu tusimame. Leo tunaomba upako wa simaku, kitakapoingia papo kinanasa. Hata kama ni kidogo, kama kikiingia kinatoka, hakitakaa. Hata kama ni kingi, kama kinaingia kinapitiliza. Unajua Yesu aliwaambia watu, anasema ninyi mnaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka. Unaweza kuwa unapata mahela mengi, lakini unaweka kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Leo tunaziba mfuko wako kwa jina la Yesu. Upo upako wa kuziba mfuko kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Hebu tumwabudu Mungu kwa ufupi. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu hataki kumlazimisha mtu kuwa na kitu ambacho hataki. Nimeongea maneno ya Mungu hapa. Wewe ndio unayejua unapopita. Wewe ndio unayejua mapito unayopitia. Utakapohitaji kutoka ndani moyoni, bado utakapoweka moyo wako umemaanisha kwamba maisha haya mimi siyataki, ninahitaji nguvu ya kunivusha. Mwanadamu aliposhindwa kupanda juu ya mti alitengeneza ngazi au juu mahala popote. Sasa ngazi ni nguvu ya kumfikisha mwanadamu juu. Kuna ngazi za rohoni ambazo ngazi hizi ukizitengeneza zitakusaidia kupanda kwenda kufikia vile vitu ambavyo ulikuwa umefikia. Ngazi hii ndio tunaita nguvu ya Mungu. Itategemea sasa wewe ndani ya moyo wako unahitaji nini. Mimi kazi yangu ni kumwambia Mungu afanye. Ila Mungu anasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Ni roho ya umaskini. Nikasema roho ya umaskini ni mbaya kuliko hata kukosa mtoto. Maana mtoto unaweza ukamnunua, mtoto unaweza ukaomba ndugu akupe ukae naye, lakini roho ya umaskini ni roho ambayo kwanza inaweza kusababisha mpaka ufike mahala pa kujiua. Roho ya umaskini inaweza ikasababisha ukajitenga na watu. Umaskini unaweza ukakukosesha hata kujiunga na watakatifu. Maana kuna watu wengine wanafika mahala anakosa hata cha kuvaa kuingia kanisani.